Wadau katika sekta ya usafiri wakiongozwa na chama cha wamiliki wa matatu wamepinga mapendekezo ya kuhalalisha uhalifu dhidi ya michoro ya grafiti kwenye matatu jijini Nairobi. Wanasema hatua hiyo inaweza kuwanyima vijana wengi fursa za ajira katika sekta ya sanaa ya ubunifu na usafiri, na hivyo basi kuongeza tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Chama hicho sasa kinaiomba mahakama pamoja pia na serikali kulifanyia upya jambo hilo, kikisisitiza kwamba umuhimu wa kutafuta njia mbadala zitakazosaidia na kukuza pia vipaji vya vijana katika sekta hiyo. Wakati huo huo, kinatoa wito kwa wasanii vijana na wahudumu wa matatu kuwa na nidhamu na kuzingatia kikamilifu sheria na kanuni za usafiri.
We are opposing criminalization of graffiti na maneno ya nganya. Sisi tunatambua nganya na Nairobi bila nganya si Nairobi.
President, wherever he is, the other day he talked about, we saw him awarding the Kalasha Award, whereby the same guys came from Matatus. So we want him to relook into the issue because it creates employment for our youth. And if we support the youth, we are supporting the entire nation. And we are urging our youth, wherever they are, they must be disciplined, because we have some small indisciplined people, whereby we are urging them that if you are a driver, make sure that you adhere to the rules within the transport sector.
The current president as well, I wish to refer you to December 2025. He awarded Nganyas at the Jamhuri Thematic Expression Day. He awarded matatus which are artistically enhanced. The county government of Nairobi has held Beba Beba festivals where His Excellency Sakaja awarded the best enhanced matatu. So we find a scenario where the government is awarding us for the very same thing people are again being arrested for.
Na kama njia mojawapo ya kuendeleza elimu.